Huyu hapa Ndaro anapiga pasi nzuri, lakini anakosea, anakwenda kule sasa Meja Kunta. Kunta dhidi ya wawili, Kunta ataweza, lakini hapana, mali inapotea.
150,000.
Ahmed kumtafuta Meja Kunta.
Eh.
Kunta anapiga pasi nzuri kweli kweli, kisigino fulani hivi.
Kivipi? Yaani kwa kuna kama 1,100. Kwa hiyo ambapo hapo inatosha. Eh, alikuwa na 10,000.
Meja
10,000 si 15,000, 15,000 si 150,000.
anarudishiwa tena, nipe nikupe zinapigwa hapa.
Sikiliza basi sasa.
Meja Kunta anaingia, anapigwa pasi moja nzuri
10,000. Eh, 150,000. Sasa nikutajia 130,000.
Meja Kunta enjoy baada ya kupata mambo mengi, anapiga kule, goalkeeper alifanya makosa, inakuwa block katika eneo la ulinzi. Alipewa pasi nzuri sana na Meja, wanaza chini ya, anapiga kichwa kule. Whozu akijaribu kutengeneza shambulizi lakini hapana, Thiago anasema yes, ni ya kwetu, twenzetu. Ahmed piga pasi moja nzuri kumtafuta Chino Wanaman. Chino anapiga pasi nyingine tena, Chino kumtafuta Meja Kunta, wanapata, lakini mwamuzi anasema hapana. Anacho Chino, wanaisha mali nyuma timu ya haya, anakwenda kule sasa Meja Kunta, ni Meja dhidi ya mmoja. Meja anapiga pasi kumtafuta Tos, Tos anapiga Meja.
Maana halisi ya Joga Bonito Richi. Muona namna ambavyo tumetoka kumzungumzia Meja Kunta, utulivu aliokuwa nao kwenye eneo la ushambuliaji. Imepigwa pasi kama kashata hapa mbili tatu, wakakubali kuachia zile nafasi ambazo walikuwa wanabana mwanzo. Mwisho wa siku limekuja kupatikana goli la kwenye kideo. Ni goli ambalo kocha Ally Kamwe unaweza kumsifu, ni kitu ambacho kimetokea uwanja wa mazoezi, na unaona namna ambavyo anawapa congratulations. Ni goli ambalo la mpango, sio goli la bahati mbaya. Bad Nation 1, Jitu hawajapata kitu kaka.
Nilikwambia huyu jamaa aliimba ni wapi story ya Hasani kumtafuta Meja Kunta, apoteze mali ovyo ovyo, yani utafikiri sio msanii vile. Haya, wanakwenda kule timu ya
Hakika watu wamemzoea kwenye singeli, lakini leo anajaribu kuwaonyesha watu kwamba kiachana na singeli pia hata kwenye kabumbu yuko vizuri. Unaona timu inatengeneza mashambulizi pia kupitia upande wake, amekuwa na msaada mkubwa. Changamoto
inapigwa moja kati ya pasi ambayo ilikuwa inajaribu kutengeneza mashambulizi, lakini wanakwenda sasa timu ya, anapiga kule Tos, lakini mali inapotea, golikipa anaiwahi mapema. Haya, Meja Kunta fundi kweli kweli wa mali huyu Meja, anapiga cross lakini mali inapotea tena kwa mara nyingine, bado ipo Meja. Rudisha mali, anajulikana kwa jina. Haya, anaingia kule Meja Kunta, lakini mali inatoka. Ame dominate kiungo hivi kwa kiasi fulani. Meja Ahmed hawana miliki mpira, ni timu ya Bad Nation. Meja anainua moja ndefu kumtafuta nani sasa? Hao ndio Jitus. Anaingia kule Meja Kunta. Lakini mali inachezwa ile. Anapiga kwa mara nyingine Chino wana shikwa kwa mara nyingine tena timu ya Bad Nation nao wanashika mpira. Ahmed anaanza mali kule kumtafuta Meja Kunta, anapiga mali inapotea. Meja Kunta anazima mali kama winga wa kushoto, kila upande wa kulia yuko Chino Wanaman. Haya, anaingia kule, anapiga kule Meja Kunta, lakini mali inachezwa ile. Meja Kunta amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji hatari sana, wahudhuriaji wazuri kabisa michuano hii ya Samia Celebrities and Companies Cup. Anapiga vizuri kabisa Thiago. Mali inafika kwa Meja Kunta, anapiga Meja Kunta tena kwa mara nyingine, anapata goli la pili hapa. Meja Kunta twice.
once again amefanya tena alichokifanya. Hii inakuonyesha ni namna gani mpira umo, sababu amekeve kwa mbali tu, alimchungulia golikipa akajua, ametandika goli la pili. Bad Nation 2, Jitus bado wanahangaika, hawajapata chochote. Ni mechi ambayo ishaanza kuonekana ni mechi ya upande mmoja Lichi.